Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za leo. Naomba nikukumbushe kwamba sasa hivi harakati za kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa zimepamba moto katika maeneo mbalimbali, lakini tayari watu wamechukua na kurudisha fomu wakiwania nafasi mbalimbali za uongozi kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unaenda kufanyika rasmi siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Leo Faida Online TV tumemtembelea Blandina Chilumba. Huyu ni mama ambaye alishawahi kuwa kwenye nafasi ya uongozi kwa miaka 5 iliyopita akiwa mwenyekiti wa mtaa wa Mihambwe ambao unapatikana kwenye kata ya Naliendele, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara. Tumekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye. Vipi safari hii amechukua tena fomu na hali anaionaje? Na kuna wakati huo pia tuzungumze naye kuhusiana na swala zima la changamoto ambazo amezipitia kwa kipindi cha miaka 5 ambacho yeye amesimama kama kiongozi. Hali anaionaje, ushirikiano na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Mimi kwa jina naitwa Blandina Chilumba, maarufu Mama Jeni, ni mwenyekiti mstaafu.
Ndio. Sawa, tumekutembelea leo kwa ajili ya kujua pengine umestaafu tayari katika miaka 5 iliyopita. Vipi msimu huu umeingia tena kwenye kinyang'anyiro hichi?
Mwaka huu nimeingia tena kwenye kinyang'anyiro hicho. Nimechukua fomu na nimerejesha.
Okay.
Ndio.
Vipi kwenye dirisha la kura za maoni?
100% nimepita.
Bwana bwana.
Kabisa tena.
Unaaminika?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunajua ukifanya na kazi raia ambao wanakukubali, hamna shida.
Okay.
Hamna shida.
Hii ina maana gani? Ni wakati ukiwa kiongozi kuna vitu ambavyo ulivifanya unahisi ambavyo vimewavutia kukurejesha tena?
Wakati uongozi uliopita kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeshirikiana vizuri sana wananchi wa mtaa Mihambwe. Niliweka ahadi ya ofisi, sio kwamba ni pesa yangu, hapana, pamoja na wao kushirikiana kweli tumejenga ofisi ingawa haijaisha. Tumejenga ofisi, tumefikia kwenye kozi 8. Pia tumepata mradi wa Tasafu kisima, pia tumetengeneza msingi kwa ajili ya ukumbi wa mikutano. Kwa kweli nashukuru sana wananchi wa Mihambwe, tumeshirikiana nao pamoja vizuri sana miaka yote 5. Hawakuniacha peke yangu, nikiwaita wanaitika, tufanye hivi, tunafanya wote. Tumefanya wote kwa kweli mpaka hapo tulipofikia.
Kumekuwa na baadhi ya watu ambao wanabeza sana mwanamke akishika nafasi ya uongozi, hasa huku chini huku, kwamba mwanamke tu huyo bwana tuongoze, si watoto wa kiume. Hasa pia tukiwa tunaangalia katika maeneo ya pwani huku, hiyo hali ipo. Wewe hujapitia kwenye mazingira kama hayo?
Hapana, hapana, hapana. Yaani nakataa kabisa, sijapitia hiyo hali, haijatokea tu 100% wamenikubali wa baba, vijana wote wamenikubali, hakuna ambaye amenibeza kwamba eti kwa sababu mwanamke, hapana.
Sawa, kwenye mitaa hii yote 13 ambayo inapatikana kwenye kata hii ya Naliendele, kuna wanawake ambao wanahisi kwamba ndio wamechukua fomu kwa mara ya kwanza.
Yupo mmoja amechukua fomu. Unajua unapoanza wewe kama mwanamke, mwingine anajifunza kupitia wewe. Unaona, anauliza, kweli nitaweza, lakini maana yake anapojiuliza lazima aseme mbona fulani amechukua fomu na amemaliza miaka yote 5 amemaliza na amefanya vizuri. Kwa hiyo na mimi kwa nini sichukue? Kwa hiyo amechukua kwa kuhamasika kupitia mimi kwa kweli. Ndio.
Kwa hiyo kwa hili ambalo limetokea hapa, nadhani kwa miaka mingine ijayo wanawake wanaweza kujitokeza zaidi kupitia wewe na huyo mwingine ambaye amechukua fomu, sio?
Wanaweza kujitokeza tu, wanaweza kujitokeza kwa sababu mtu mwingine kweli anakuwa na wasiwasi. Je, nitaweza mimi mwanamke au sitadharaulika? Sasa nilivyochukua mimi na miaka 5 yote. Kwa hiyo kila mmoja akasema, kumbe inawezekana. Ni kweli kabisa wanaweza kujitokeza wengi na kuchukua fomu.
Swali ambalo lipo mara nyingi watu wanajiuliza, nitawezaje? Wewe uliwahi kujiuliza hili swali na ukajijibu vipi?
Nilijiuliza, lakini nilijijibu baada ya kuingia sasa madarakani. Nikasema kumbe inawezekana. Nilikuwa najiuliza kikweli, nitawezaje? Kweli naweza kuitisha mikutano watu wakanikubali wakaitika? Kweli naweza, yani ni kweli maswali mengi ambayo unajiuliza kabisa tena, lakini inawezekana. Inawezekana kabisa.
Sawa. Ofisi ya mtaa imeishia kozi 8, lakini pia kuna msingi umeanza kwa ajili ya ukumbi wa mikutano. Wakati huo pia kuna maji yamepatikana kupitia mradi wa Tasafu wakati huo ukiwa kiongozi. Nini sasa kiko mbele yako kwa miaka hii 5 kama utashika nafasi yote na ya uongozi?
Kitu cha kwanza lazima kwanza umalizie pale ulipoachia. Ofisi lazima iishe.
Mume wako ana mchango gani tangu wewe unaanza kugombea nafasi hii ya uongozi miaka 5 iliyopita na ukiwa ndani ya uongozi wako?
Mchango ni mkubwa, yeye alitizia, mimi nikafanya hiyo kazi.
Unapokuwa kwenye majukumu yako ya kiofisi, yeye kuna vitu ambavyo amekuwa akikusaidia hapa nyumbani?
Kwenye kiofisi. Vipo. Mimi mfanya biashara wa juisi, kuku, nikifuga hivyo nafuga. Kwa hiyo manake mteja akija Bei namwambia bwana, akija mteja kwa mfano kuku 8,000, akija nauza. Haya, juisi zipo kwenye friji, mimi sipo, nipo kwenye majukumu ya kikazi. Kwa hiyo yeye akija wateja anawauzia. Kwa hiyo ananisaidia.
Ni mama ambaye umetuambia unauza juisi, unauza kuku hapa, lakini pia mwenyewe ni mshonaji, shughuli zote ni za kwako. Lakini wakati huo pia unatekeleza majukumu ya kiuwenyekiti kuwahudumia wananchi wako. Ulikuwa unajigawaje?
Linapokuja swala la wenyekiti, kama wenyekiti, vitu vingine vina stop kwanza. Hapa kuna jambo limekuja kwa ajili ya kusuluhisha, unaacha, unaendelea na shughuli za kiofisi.
Mwamko wa wanawake kujitokeza kuchukua fomu na kurejesha, nadhani kasi yake imekuwa ndogo. Unadhani kwa nini na unashauri kitu gani?
Wanawake, sisi wanawake huwa tunakataga tamaa wenyewe, tunajikatishaga tamaa wenyewe kwamba hatuwezi, lakini si kweli. Unaona? Kwa hiyo hata mimi nilivyo kaingia vile vile nilikuwa nikawa nasema nitaweza, nitaweza, nitaweza. Kwa hiyo hata mwanamke mwingine aliyekaa pale vile vile na yeye anajiuliza, nitaweza, nitaweza. Kwa hiyo anakuwa bado ana ule wasiwasi. Mwingine na muda wenyewe kwanza sina, na kazi kibao, anaacha, hawezi kwenda kuchukua fomu. Lakini ukijiamini kwamba kazi zipo tu siku zote, lakini kama unatamani kuongoza wananchi, unaweza tu, wala hakuna shida yoyote.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, huyo ni Bi Blandina Chilumba. Pia wengi wanamfahamu kama Mama Jane, ni mwenyekiti mstaafu wa mtaa wa Mihambwe unaopatikana kwenye kata ya Naliendele, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Leo tukizungumza naye akitueleza baadhi ya vitu ambavyo amevifanya akiwa kiongozi, lakini alipitia changamoto gani pengine, lakini namna gani mume wake amekuwa ni msaada kwake kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anamsupport kupitia kwenye kipindi hicho, nini alichokishauri, lakini pia imesaidia uongozi wake, imekuja kusaidia pia kumtoa mwanamke mwingine ambaye naye amewiwa kuja kugombea nafasi ya uongozi na jina lake limerudi, kwa maana kwamba naye ameaminika kuweza kushika hiyo nafasi. Kwa hiyo tumeona pia kwamba na yeye amekuwa ni chachu ya kuwasapoti watoto wa kike au wanawake kuhakikisha kwamba nao wanajitokeza kwa ajili ya kuweza kushiriki katika nafasi za uongozi. Mpaka kufikia hapo mimi niseme sina la ziada. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Kilichobaki tukutane siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024 kwa ajili ya kuweza kuwachagua viongozi walio bora mara baada ya kipindi cha kampeni kukamilika. Asante na kwaheri.